Mzazi anachokizungumza, mtoto sharti umsikilize mzazi.
Yes bana, kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Karibu sana kwenye Info Package, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kupata habari na stori zote kali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha umesubscribe, then like, comment na kushare ili tuweze kwenda sawa kabisa. Lakini pale mjini Instagram napatikana kama godwise_hustler, pita pale pia dropisha comment yako, itakuwa ni kizazi zaidi. Tarehe 29 mwezi Septemba mwaka 2023 ilikuwa ni siku special kabisa kwa ajili ya mwigizaji mkubwa kutokea Tanzania. Hapa namzungumzia Wema Sepetu, na vitu kibao tu vimeweza ku happen. Hata last time pia nimekuletea story kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Ruby. Sasa leo nakuletea mwitikio ama impact ya yale matukio yote ambayo yaliweza kutokea. Kama utakuwa unakumbuka, nilikwambia kwamba mmoja kati ya vitu ambavyo vinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii ni ile speech ambayo mamake Wema Sepetu aliweza kuitoa alipopewa nafasi ya kuzungumza kwenye sherehe ama hafla ya mwanaye. Kitu ambacho mamake Wema Sepetu alikizungumza kilitafsiriwa kama alikuwa anakosa heshima ama ni kama anakosa nafasi ya kusikilizwa kama mzazi kwenye maisha ya Wema Sepetu, na alizungumzia vitu vingi tu ikiwemo watoto wa kike kuwaheshimu wazazi wao, lakini pia akazungumzia swala la Whozu kuweza kukaa ama kuishi kwa Wema Sepetu na design fulani kama yale mahusiano yeye kama hajashirikishwa ama hajafuata zile taratibu ambazo zinatakiwa kufanyika kwa tamaduni zetu za Kitanzania na Afrika kwa ujumla. So vitu vimeweza kwenda viral sana, kuna ambao wameweza kumwattack Whozu na kudai kwamba inabidi kama ajitafute, ahame alipokuwa anaishi kwa Wema, ajipate kwake. Kuna ambao wanamtetea na nini. So Wema Sepetu mwenyewe ameweza kufunguka na kudai kwamba anajutia kufanya sherehe na huenda hii ikawa ndo mara yake ya mwisho katika maisha yake kufanya sherehe ya maadhimisho ama kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Wema kupitia Instagram ameweza kuandika kwamba nanukuu, nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu imeharibika sana, lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kila kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana siku ya party yangu, ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst birthday party in my life, na nahisi sitokuja fanya tena party kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndo maana acha tu niseme alhamdulillah, had to take that off my chest. Ningekaa kimya ningekufa. Au vipi bana? So Wema anajutia kufanya party, pengine ni kile ambacho kimeweza kuzungumzwa, na hiyo ndo pointi kubwa kile ambacho mamake ameweza kukizungumza. Hii hapa ni speech kwa ufupi ambayo mamake Wema Sepetu alitoa siku ya tarehe 29 kwenye party ya Wema Sepetu.
Hakuna kitu kizuri hapa duniani kama kuwa na mzazi ukamheshimu, ukamsikiliza, utapata yote yaliyopo duniani mpaka akhera. Nasema haya kwa uchungu, najua amezungumza Dida, akazungumza kafiwa na mama yake, Lulu kafiwa na mama yake, na wengi kaona wazazi, lakini bado still Wema mimi nipo. Chochote kile mzazi anachokizungumza, mtoto sharti umsikilize mzazi. Naomba mnisikilize, wengi mko kama vile wayuwai, naomba mtulie. Nazungumza hasa na watoto wa kike. Naomba muheshimu wazazi wenu, na mzazi anapo
Yes bana, I hope kwamba utaweza kuwa umeweza kuona. So point ya kukumbuka, dropisha comment yako niambie Mama Wema amefanya sawa ama alitakiwa kumchukua mwanae na wakae ndani wazungumze, ama ilitakiwa kwenda hivyo, labda amepata nafasi mara kibao kuzungumza na mwanae, lakini kama alikuwa azingatiwi, so akaona kama ile ni fursa. Lakini pia Wema kusema kwamba hatofanya party ama kuamua kutuambia kwamba hii ilikuwa ni worst party katika maisha yake na kutofanya tena party katika maisha yake ya miaka ijayo ni kitu sawa ama anazingua? It's your boy Godwise, Niti Hustler Kifutiwa, hapa ni Info Package. Comment, like na kushare. Hakikisha pia umesubscribe, itakuwa ni kizazi kabisa. For now sina la ziada, stay safe.